Baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam yamepongezwa kwa kuonesha umoja wa ulinzi shirikishi na ulinzi wa umma, huku maeneo mengine kama vile Kigogo yakishindwa kufanya hivyo.
Maeneo machache, baadhi ya maeneo kama Kigogo naonekana kuna watu wachache hawataki kabisa ulinzi wa umma, lakini kwa sababu sheria zipo, nimeelekeza wale ambao wanakuwa ni tatizo, wale ambao wanagomesha ulinzi wa umma, kwa sababu sheria iko wazi, wakamatwe na wapelekwe mahakamani. Na hili nilizungumze kwa nguvu sana kwa sababu ya uwiano uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi kwa jumla.
Sirro pia baada ya kubaini wanaokwamisha juhudi hizo ni viongozi, basi anataja kuwa atawaita Jumatatu ili kujua nini kinawasibu.
Pale nimetuma vijana wangu wanaambia ni uongozi. Kwa hiyo nimeelekeza Jumatatu tuonane na ule uongozi, mwenye vitu wa serikali za mtaa, manake ndio wanawajibika na hiyo. Siku za nyuma walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Kigogo wote tunajua kuna shida pale. Kigogo Mburahati. Lakini sasa kwa nini sasa hivi wenye vitu wa serikali za mitaa imekuwa ni shida? Kwa hiyo nimewaita Jumatatu waje, tuzungumze nao tuone tatizo ni nini, tuwasaidie kitu gani.
Sasa tumeamua kufika eneo la Kigogo na kufanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbuyuni ambaye anasema kwamba matatizo haya ambayo yanatokea kuhusiana na kushindwa kuwepo kwa juhudi za kuweza kupinga ama kupiga vita uhalifu zinatokana na kuwepo kwa masuala ya mwingiliano wa vyama, kwa maana kwamba yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anatokana na chama cha CUF na hivyo basi kushindwa kuungwa mkono na baadhi ya watu wengine kutoka vyama vingine.
Mfumo wa kisiasa ndo unapelekea tuyumbe, lakini kwa asilimia kubwa mimi na kamati yangu ya mtaa tumejitahidi mpaka tulipofikia. Hata mtu yeyote akija ukiuliza bwana, mtaa wa Kigogo Mbuyuni masuala ya ulinzi yapoje, sisi hatumwangalii mtu usoni. Nimemkamata shemeji yangu, alikuwa kibaka mzoefu muda mrefu, akawa anakimbia, nimemweka ndani na kesi tunaisimamia ipo mahakamani na hivi ipo Segerea. Kwa hiyo swala la uhalifu, mimi na kamati yangu tumesema lazima tuzibe masikio, na kweli tumeziba mpaka hatua hii.
Hata hivyo, kwa mujibu mwenyekiti huyo, amesema bado mtaa wake unaendelea kupiga vita vitendo vyote vya kihalifu na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana.
Na kutoka hapa Kigogo, Kinondoni jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.